Bismillahi rahmani rahim. Naam, tuendelee na sehemu ya pili ya kumzungumzia Ummul Mu'minin Aisha kuhusiana na kulaani. Tumeelezea ya Minhaju Sunna kwa maswahaba walitukana, Muawiya alitukana, tuna kutukana maswahaba, si kutukana kawaida, maswahaba, yani maswahaba anatukana maswahaba. Tukaelezea hapa ya Aisha kulaani, kumlaani sahaba Amru ibn al-As. Sasa wewe utachagua mawili, ikiwa kumlaani ndio kumtoa mtu kwenye Uislamu utachagua wewe, ikiwa ni kumtukana kwa mtu kwenye Uislamu utachagua wewe. Kwa hiyo zote nimekutolea mbili hizi za kulaani na kutukana. Katika kitabu At-Targhib wa Tarhib cha Al-Hafidh Zakiyuddin Ibn Abdul Azim Ibn Abdul Qawi Al-Mundhiri, katika alifariki mwaka wa 556 huyu Hijiria, anaelezea katika kitabu chake hicho At-Targhib wa Tarhib kutoka kwa Mujahid, anasema qalat Aisha radhiallahu anha, Aisha alisema, sikiza maneno, Aisha amesema ma faala Yazid bin Qais laanahu Allah, aliyofanya Yazidi bin Qais Mungu amlaani. Sikia, Mungu amlaani. Qalu, wakasema waliosikia maneno yale sasa, qad mata, huyo mtu kashakufa, huyo ambaye unamlaani kashakufa. Qalat, akasema Aisha, fa astaghfirullah, naomba msamaha kwa Mungu. Faqalu laha, wakasema kumwambia Aisha, malak laantihi thumma qulti astaghfirullah, una nini? Mbona umemlaani kisha unasema astaghfirullah? Qalat, akasema Aisha, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema la tasubbu lamwat, usiwatukane waliokufa. Kwa hiyo Aisha hapa amefanyaje? Ametukana. Ikiwa haifai kuwatukana waliokufa, mafuhumu wa khalafa kwamba waliokuwa hai wanafanyaje? Unaruhusiwa kuwatukana. Wana maneno hayo haya. Kisha akasema fa innahu afdhau ila ma qaddamu, washamalizana na yaliyopita, wanaangalia waliotangulizia mbele, waliopita shapita. Hiyo ni hoja ya Aisha. Kwa hivyo hapa Aisha amefanyaje? Amemlani. Ukienda katika sahihu ya Ibn Hibban utakuta waza amesherehesha kwamba hapa Aisha alikuwa hakimtukana, yani desturi yake alikuwa akimtukana na kumlaani huyu Yazid bin Qais. Amesherehesha kule kwamba yeye aliona kwamba hili linajuzu kumtukana. Ibn Hibban akasema hili ni mukhalaf ya sheria, pamoja na kwamba huyu ni mke wa Mtume ana elimu, lakini hapa wakati mwingine anakosea. Ibn Hibban huyu azungumza hivyo. Kwa hiyo Aisha amefanyaje? Amemlaani eh? Kwa hiyo anafaa, kwa hiyo alimlaani kamlaani nani? Huyu ni nani alimlaani? Sahaba. Kamlaani nani? Zaid ibn Qais ni nani? Hatoa fatwa hapa, tuambie Aisha ni nani? Tupe fatwa, Aisha ni nani? Ikiwa mashia ni makafiri kwa sababu tukana sahaba, hawa nao tupe fatwa. Usione aibu, usione aibu. Tumetoa vitabu vyenu hivi, tena tunazungumza riwaya sahihi kabisa ambazo hazina shaka. Sawa ndugu zangu. Kwa hivyo msije mkazungumza maneno mengine, yani kanuni ambazo kwamba hazipo kwenye sheria mkaziingiza mkazilazimisha kwamba ukizifanya hizi ndio unakuwa sio Muislamu, wakati maswahaba wamezifanya. Kwa hiyo ukitutoa sisi kwenye Uislamu kwa sababu ya hilo, kwa tuhuma hiyo, basi tunawatoa maswahaba kwenye Uislamu kwa uthibitisho wa riwaya zenu. Sisi ni tuhuma yamo kwenye vitabu, lakini hatuyakubali, si sahihi. Hii ya kwenu ni sahihi, kwa hiyo lazima myapitishe. Nani wa kutuhumiwa hapa? Ni nyinyi.